Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumerudi tena na habari zetu za wiki ambayo kwamba ni habari namba 2 katika mwezi wetu wa March 2020. Habari zilizokuwa kwenye magazeti na zilizopewa kipaumbele na sisi tukaona ni muhimu habari kama hizi tuwe tutazizungumzia upande wa yale yaliyofanyika na upande wa Uislamu upande wake wasema nini. Ni gazeti la Daily Nation mwezi wa March tarehe 4, 2020. Gazeti lenyewe title lilikuwa lasema Kadhi's Court cannot hear non-Muslim cases. Hii ilikuwa ni High Court rules. Habari ambayo kwamba kwa kina au tafsiri kwanza ya maneno haya ni kwamba High Court Kenya imetoa uamuzi wake moja kwa moja kwamba Kadhi's Court haiwezi kabisa kusikiza kesi ya non-Muslim, mtu asokuwa Muislamu. Kulikuwa na nini mpaka High Court ikatoa uamuzi huu? Na Uislamu wazungumza nini kuhusu maamuzi kama haya? Habari iliyoko ni ya kusikitisha ndugu zanguni. Mwaka wa 2008 Muislamu mmoja katika jamaa zetu na mwanamke mmoja walipendana. Huyu mwanamke alikuwa si Muislamu, mwanamume ni Muislamu. Walipopendana, huyu akataka kumwoa yule msichana, lakini akamwambia katika kuoana mimi na wewe lazima usilimu. Mwanamke akakubali kusilimu. Aliposilimu 2008 wakaozeshwa kwa sheria ya Kiislamu. Baada ya miaka miwili mitatu wakakosana, huyu mume akamtaliki yule mwanamke. Alipomtaliki, mke akakubali talaka, akapewa cheti chake cha talaka kama kawaida. Kila mtu akashika njia akaenda upande wake. Huyu mwanamume sasa ambaye kwamba ni Muislamu wa kuzaliwa akadai sasa yomtaka mtoto wake, kwa sababu alikuwa amebarikiwa na mtoto mmoja. Alipodai kuwa yotaka mtoto wake, mama akakataa. Na alipokataa huyu mama, tayari huyu mama alikuwa ashavuka mpaka ama ashavuka asharudi kwenye dini yake ya Ukristo. Huyu kijana akenda kwa kadhi kushtaki na kudai mtoto kama yule, ili kadhi aingilie, ampokonye, ampate yeye. Na katika complaint zake huyu kijana wa Kiislamu akawa yuadai kwamba yuwahofia yule mtoto kwamba tayari ataanza kwenda pengine kanisani au atakwenda kufanya mambo ambayo kwamba si mipangilio na mila za dini ya Kiislamu. Kadhi alipoingilia kesi kama hii, akamwamrisha mwanamke kama yule ili amtoe mtoto. Hapo ndio huyu msichana, huyu mwanamke akakasirika na akareact, akaenda akapeleka kesi kotini. Koti ikaamua kwamba huyu kadhi hafai kusikiza kesi ya non-Muslim ambaye kwamba ni huyu mwanamke aliyeritadi akatoka kwenye dini ya Kiislamu akarudi kwenye dini yake. Huyu akisimulia kisa chenyewe, huyu bwana alizaliwa kwenye Uislamu, alipomfuata yule mtalaka wake ambaye kwamba ni yule mwanamke, alipomfuata akamuuliza, kwa nini wewe umerudi kwenye dini? Akamwambia, mimi nimeingia kwenye dini kwa sababu yako wewe, tushatana, kwa nini tena tuwe tutaanza tufuatane tena? Mimi nimesilimu kwa mahaba yako, sikusilimu kwa sababu ya dini. Haya, ama hii ndio story yote ilivyokwenda, na ni mambo ya kusikitisha.
Si jambo moja. Haya ni mambo ambayo kwamba yanafanyika especially katika miji yetu hii tuloingiliana kuishi na dini tofauti tofauti. Ni upi msimamo wa dini ya Kiislamu kuhusu kisa kama hiki au kuhusu kadhia kama hii? 100%. Baada ya maneno kama haya, nikafuata makadhi ambao kwamba ni marafiki zangu, nikawaeleza kesi kama hii, wakakubali na wakasema ni kweli hatufai kusikiza kesi ya Muislamu na asokuwa Muislamu. Kadhi's Court ina ruhusa ya kusikiza kesi pati zote mbili wawe ni dini ya Kiislamu. Mmoja akivuka kutoka kwenye dini ya Kiislamu akaingia dini ya Kikristo au dini nyingine, Kadhi's Court hawezi tena kuisikiza kesi kama hiyo. Uislamu watuambia nini? Na naswaha iko wapi? Ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara aya ya 221 pale anaposema a'udhu billahi minash shaitani rajim wala tankihu lmushrikati hatta yu'minna. Message ya kwanza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasema wala tunkihu lmushrikati wala tankihu lmushrikati hatta yu'minna, musiwaoe wanawake washirikina mpaka waamini. Nukta isikize vizuri hapa ndugu zanguni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuumba na yuwatujua vizuri sana. Hapa asema hatta yu'minna, mpaka aamini, si mpaka asilimu, la, asilimu, ashike dini, afunge, aswali sawa sawa, ameshikilia nguzo za kisawasawa, huyo ndo afaa kumwoa. Lakini amesilimu leo, kesho wamuoa, hiyo haitakiwi. Au na upande huu huu wa mwanamke na mwanamume, haikulemeza Qur'ani kwa upande wa mwanamke tu, hata mwanamume pia. Mwanamke umependa mwanamume non muslim, hufai kumuoa kwa nasi ya Qur'anul Karim. Kisha message yenyewe Mwenyezi Mungu ya pili anasema wala amatu mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Na kijakazi wakati huo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba pengine ni watumwa, watu wa level duni kabisa, akiwa wale pengine ni mtu mwanamke duni, hana cheo, hana mali, lakini ana dini. Mwenyezi Mungu akwambia afadhali huyo kuliko yule mushrikini. Point au suala litakuja, je, Christians hawamo kwenye hii nas? Tutasikia majibu yake tukipewa na Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yazungumza masala haya, tutaona maswahaba wameelewa kitu gani katika hizi aya. Mwisho katika hii aya, kwa nini Mwenyezi Mungu akawa hataki tuoe mushrikati na wanawake wetu wasiolewe na mushrikin? Ni kwa sababu ulaika yad'una ila nar. Mwenyezi Mungu asema huyo mwanamke ambaye kwamba ni non-muslim ukimuoa, ulaika, hao wanatupeleka kwenye moto, na Mwenyezi Mungu yatupeleka peponi. Angalia message ya kuoa ni kitu gani, na hii ndio jambo lilopatikana na Mwenyezi Mungu, wallahu yad'u ila aljanna wal maghfiratu biidhni. Sayyidina Umar radhiallahu anhu, kwa sababu kuna mashekhe wengine wasema kwamba hawa non-muslim tulionao sisi sahihi wa Christians, hawa ni ahlul kitabu, twafaa kuwaoa. Sayyidina Umar yuwapinga, na kisa kilichotokea baina yake na Sayyidina Hudhaifa bin al-Yaman radhiallahu anhuma. Hudhaifa bin al-Yaman alioa ahlul kitab, aliona asili ya Kiyahudi. Sayyidina Umar alipopata habari akamwandikia barua kwamba amuache. Hudhaifa bin al-Yaman akamwandikia barua kumjibu Amiri al-Mu'minin Sayyidina Umar radhiallahu anhu, akamwambia nimuache kwa sababu ni haramu kuoa ahlul kitab. Sayyidina Umar akamwambia si haramu, lakini nahofia wanawake wa Kiislamu wakitupwa, yani watu wakalemea huku kwa ahlul kitab mpaka tukawasahau wanawake wetu wa Kiislamu. Hilo ndio lilikuwa moja katika lengo la Sayyidina Umar radhiallahu anhuma, na Imam al-Ghazali akasimama msimamo huo huo. Kuna bwana alikuja akamwambia, mimi nina mwanamke nimemwona, nimempenda, si Muislamu, ni katika ahlul kitab. Imam al-Ghazali akamwambia, kwani hakuna wanawake wa Kiislamu?
Yule bwana akabadili nia kwa kusikia kilima kama hicho. Na ni kweli hivi sasa ikiwa tutakimbilia non-Muslim, Waislamu wataolewa na nani? Wanawake wetu. Population sisi wanaume ni kidogo, kisha baada ya kuwa ni kidogo wanawake wetu ni wingi, kisha tuwakimbie tukaoe non-Muslim. Hatari yake ndio hii. Ni watoto wangapi au ni mabarobaro wangapi au ni wasichana wangapi wameingia kwenye kesi kama hii? Leo watoto hawana, watoto wameirudi kwenye dini za Kikristo, ni wingi. Hii ni moja katika masala muhimu katika habari zinazoendelea, na lazima tujilazimishe, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema walau ajabatkum, hata akawa Christian na Muslim ni mzuri aina gani, Mwenyezi Mungu akwambia tafuta mwenye dini katika Uislamu. Dini ndio kitu muhimu zaidi kuliko huo uzuri. Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma alipokuwa akisoma aya hii, yeye kwa lengo lake akaulizwa, kwani hawa Christians si Waislamu? Akasema, alitoa nukta moja muhimu sana, ndio utajua kwamba je, yafaa kwa Christians ama haifai. Abdullah bin Umar akasema kuna zaidi ya shirki mtu kuamini kwamba Yesu ni Mungu au Yesu ana mwana, Mungu ana mwana, ni maana tayari ashakuwa mushrikini. Huyu ndo ametolewa moja kwa moja, ameingia kwenye Qur'ani. Hii ndio habari ambayo kwamba tuliokuwa nao na tulioipa kipaumbele katika wiki yetu kama hii. Insha Allah Taala tuangazie habari nyingine itakayokuja katika wiki yetu itakayofuata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.